Shikamoo.
Marhaba.
Tungependa kufahamu kitu ambacho siku ya leo nyinyi mabalozi wa Asasi kuitwa na kuelezea ili wale watazamaji wafahamu kitu gani ambacho mmekipanga zaidi.
Leo tunazindua mbio zetu Asas Half Marathon 2021 tukiwa na slogan ya Iringa Mnogage, ndio kimetuleta.
Na kitu chako kitakuwa ni endelevu ama mtakuwa mnaanza Iringa tu peke yake ndio itakuwa basi?
Iringa ndio makao makuu ya Asas, kule ndio nyumbani. Kwa hiyo tunaanzia nyumbani. Mafanikio tutakayopata nyumbani yatatufanya twende katika mikoa mingine, lakini nina uhakika kwamba kwa jinsi tulivyojipanga tutapata mafanikio makubwa sana, na mbio hizi zitakuwa kila mwaka, kwa sababu tukishapata mafanikio there is no way to quit. Ni lazima kila mwaka tuwepo kwenye marathon hizi.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Iringa kama kuna urefu kidogo, kwa wale ambao wanashiriki kutoka pengine nje ya Dar es Salaam hata mikoa mingine tofauti, unawaambia nini?
Wamepewa ofa, na nafikiri wazungumzaji wamesema wenzangu kwamba kwa watu ambao watajiandikisha, kwanza tunawafuata walipo, lakini pia wakijiorganize wakiwa wengi, kuna magari yatakuwa yanatoka katika mikoa mbalimbali. Tumesema Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam wameshaanza kupiga simu sana, na wakati tumeanza kufanya ile press, kwa tukasema wa Dar es Salaam ambao wameshaanza kupiga simu, kuna mabasi Costa zitatoka hapa kuwapeleka wao, wanachotakiwa ni kujiandikisha tu. Lakini hata mikoa mingine kama wakiwa wengi, wakijiandikisha wakiwa wengi, tutatoa magari pia kuwaleta, alimradi wawe wengi. Wakiwa wachache, unajua ni ngumu, huwezi kutoa gari kutoka Songea yawalete watu Iringa kwa watu watatu au wanne au watano.
Je, kigezo cha umri kwa washiriki ambao wanatakiwa washiriki ni kuanzia labda umri gani?
Marathon haina umri. Vyovyote vile unavyojiweza na utashiriki, kwa sababu sio lazima kumaliza. Unaweza usimalize, lakini kwa umeshiriki. Unajua kwenye marathon kuna raha nyingi sana. Kwanza, unajua sisi wa Tanzania na watu tumetoa nafasi ya muda mrefu sana ya kutangaza. Hatuna vacation. Unajua vacation ni nzuri sana. Inamtayarisha mtu kurudi kazini akiwa na nguvu. Hii ni kama vacation pia. Kwamba unatoka unakuja Iringa, hali ya hewa tofauti na Dar es Salaam na mikoa mingine, una join na watu wengi, unakutana na watu wengi, unaweza kama ukakutana na ma best lawyers, madaktari, mabenka, watu wengine ambao wanaweza kukupa ushauri na vitu vingine, unakutana na watu wapya, unatengeneza marafiki wapya, lakini pili unatengeneza afya kwa kukimbia. Unajua ukitoka ukienda kwingine ukikaa kama siku 3, 4, 5, ukirudi unakuwa mpya. Na pia kama mlivyosikia jioni kuna burudani. Kwa hiyo ni kama bata fulani lakini la usalama. Yeah.
Kama
JB, mimi nataka kwanza nikupongeze kwa ubalozi wa Asas, lakini pia nikupongeze kwa series ya Haikufuma ambayo kiukweli ilikamata mitaa, na kabla hapo ilikuwa Single Mama, zote zimeisha. Nini kinafuata baada ya hapo?
Swali zuri sana na nimefurahi kwa swali hilo. Kwanza naomba niwapongeze Asas, nichukue nafasi hii kuwapongeza Asas kwa namna ambavyo wamenisupport kwa kufanya kazi zangu zote, lakini pia naomba niwashukuru, nichukue platform hii kuwashukuru Azam kwa fursa walionipa ya kufanya series 3 mfululizo. Umeona Single Mothers na Ikufuma, lakini kabla ya hapo tulikuwa na Kiu ya Kisasi pia ilionyeshwa Azam TV kupitia channel ya sinema zetu. Baada ya kuwashukuru hao, nirudi kuwashukuru Asas ambao wamekuwa wakinisupport. Mimi kama balozi nimekuwa nikipata misaada mingi sana kuhakikisha kwamba nafanya vizuri katika kazi zangu. Kwa hiyo hayo unayoyaona pia Mungu amenibariki, kwa sababu yote yanatokana na Mungu, lakini Mungu amenibariki kunipa watu ambao wananisupport na kufanya vizuri. Baada ya Haikufuma, nini kinafuata? Ndio swali lako. Wakae mkao wa kula na kuja kivingine kabisa, kitofauti na kitu kinaitwa mwanamuziki. Mwanamuziki ni nani? Kwa nini mwanamuziki? Kuna nini kwenye mwanamuziki? Ndio kitu ambacho wanatakiwa wakifahamu. Lakini kwa kukudokezea tu, ndani ya filamu ya mwanamuziki ni entertainment 100%. Ni maisha, muziki, mapenzi. Maisha ya muziki, mapenzi, ndoa, family. Lakini vimeandamana na visasi vya hali ya juu pamoja na migongano. Tumezungumzia muziki wote unaowajua, kuanzia mwanamuziki wa dance, mwanamuziki wa bongo flava, mwanamuziki wa singeli. Humo ndani vipo vimezungumziwa changamoto, harakati, mbinu, vituko, Kashfa na vyote, yani mziki wa Tanzania na duniani tunauchambua wote, lakini kwa entertainment. Kwa hiyo kutakuwa na show zipo za mziki. Ni project kubwa ambayo nafikiri sijawahi kuifanya na inachukua hela nyingi sana. Ndio maana unaona maandalizi yake yamekuwa ya muda mrefu sana. Nilipomaliza Single Mothers niliunganisha nikafanya Haikufuma kwenye msimu unaofuata. Lakini this time nimeshindwa kuunga kwa sababu maandalizi ya mwanamuziki ni makubwa. Maandalizi tu yenyewe ya pre-production yalikuwa ni zaidi ya miezi 3. Wakati nafanya Haikufuma, maandalizi ya mwanamuziki yalikuwa yameshaanza. Na mpaka leo Jumapili ndio tutakamilisha ile kitu tunaita pre-production. Na kuanzia Jumanne sasa ndio tutaanza kushoot mwanamuziki. Na nitatangaza Jumatatu kwa sababu sini ya kwanza itakuwa ni show ya muziki wa band. Wapi itafanyika nitatangaza, lakini nitatangaza pia kupitia page yangu ya JB_Jerusalem Films kwa wanaotaka kuja kuhudhuria kama extras waje kwa wingi. Tutakuwa na posho kidogo na chakula.
Okay.
Tumejipanga this time.
Sawa. Umekuwa pia JB ukiwatumia wasanii kutoka Taasisi ya Sanaa Bagamoyo.
Ndio.
Lakini pia umekuwa ukiibua wasanii chipukizi ambao pengine walikuwa hawajawahi kuonekana sehemu nyingine. Tumeona kwenye kazi zako zilizopita na wamepata majina sana.
Ndio.
Kwenye mwanamuziki tutarajie kuona tena ukiendelea kuwatumia wasanii wa Tasuba pamoja na wasanii chipukizi, au umebadili mfumo wa utengenezaji wa hiyo kazi mpya?
Bwana, una maswali mazuri sana. Naomba nikushukuru kwanza kwa maswali yako. Nimekuwa nikiwatumia watu wa Bagamoyo kwa muda mrefu na wewe ni shahidi, wengi sana, walimu pamoja na wanafunzi. Na kwa nini nilikuwa nawatumia watu wa Bagamoyo ni kwamba hawa ni watu sahihi kuwepo kwenye industry. Unajua industry yetu sisi imegawanyika katika nafasi tatu. Kuna Bongo Movies, lakini wale watu wa Bagamoyo walikuwa wamejitenga na watu wa chuo kikuu walikuwa wamejitenga. Ilikuwa ni nadra sana kuona mtu wa chuo kikuu au wa Bagamoyo akishiriki kwenye movie za Bongo Flava. I mean kwenye movie za Bongo Movie. Lakini mimi tangu nianze kufanya nimekuwa nikiwashirikisha sana, hasa kwenye Single Mothers na kwenye Haikufuma. Nitaendelea kuwatumia wataalam kutoka Bagamoyo na chuo kikuu pia, kwa sababu watu wa chuo kikuu pia nao. Nakupa mfano AD wangu Christian Pande, yeye ni mhitimu kutoka chuo kikuu, ana degree yake ya mambo haya. Kwa pia nashirikiana nao watu wa chuo kikuu. Ni vizuri kuwashirikisha wasomi ambao wamesoma hiki kitu ili kuleta chachu, kwa sababu kipaji na elimu husika ndio inatengeneza kitu tunaita professional. Ukisema huyu mtu ni professional, ni lazima awe amekwenda shule na kwenye kitu husika. Lakini unakuta kwa Bongo Movies wengi tumekuwa tukitumia talent zetu bila kutumia shule yani. Lakini mafanikio makubwa sana utayapata ukichanganya talent na shule, ndio utakuwa real professional. Lakini hata kama ukienda shule lakini huko talented pia bado ni tatizo, kwa sababu talent comes first. Shule ina polish na kukufanya ufanye kwa upana na weledi zaidi. Kwa hiyo nitawatumia sana. Nikirudi kwenye swala la kutumia chipukizi, mimi naamini Watanzania wanapenda watu wapya sana, lakini kutoa fursa kwa watu wengine kuna kuweka wewe katika sehemu salama sana. Kwa nini? Ni kwa sababu mtu yote unayegusa maisha yake hawezi kukusahau. Unapompa mtu fursa akatoka, inabaki katika kichwa chake. Hata mimi mtu aliyenipa fursa nikatoka, Single Mtambalike, yuko kwenye kichwa changu. Kwa hiyo nimelani hiyo, napenda kuwapa fursa watu wengi sana. Na msione hivi, wengine nimekuwa nikienda nao kwa muda mrefu sana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Yaani asipofanya vizuri kwenye hii na nikimwona yuko talented, na take risk tena kumpa nyingine. A good example ni Lamek ambaye nilikuwa naye tangu kwenye Single Mama, lakini bado nikampa nafasi kwenye Haikufuma. Mwingine ni Shikunzi, mwingine ni mama yule wa Bagamoyo, Mwalimu Beatrice. Kwa hiyo natoaga nafasi hizo. Na this time pia kuna watu wengine wapya, na kuna wengine nilifanya nao sinema zamani nikaona wamesahauliwa, na warudisha tena. Wengine nawarudisha kwa nguvu, wenye nguvu kama Zembwela, mwigizaji bora kabisa, lakini alikuwa hataki, nimemrudisha kwa nguvu. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba watu ambao wana talent wafanye ili watu waone, kwa sababu wao ndio wenye tasnia yao. Kwa hiyo nikigundua mtu ana kipaji hata kama ni mpya, simwachi, ni hela. Yeah.
Je, tutegemee kuwakuta wasanii mastaa gani ambao wapo watahusika katika project hiyo?
Ni mapema kusema, lakini kwa kukudokeza tu, kuna wanamuziki wawili wapo wa Bongo Flava. Kuna mwanamuziki mmoja mkubwa, mmoja mkubwa wa Bongo Flava na mwingine wa kati, lakini kuna mwanamuziki mwingine wa Singeli yupo, na kuna wanamuziki wengi wa muziki wa dance wapo. Ni project ambayo itachukua watu wengi sana. Ni project ambayo main na minor supporting, yani supporting wale wakati ukiwahesabu wanaweza kufika 350 apart na extras. Hawa ni watu ambao wana sini kuanzia 5 mpaka 10, mpaka 5 mpaka 100 labda au 200 huko, nikiwa na maana yani main kubwa ni zaidi ya watu 300. Kuna watu yani zaidi ya watu 300 na sini 5, 10, 2, 5, 6, acha wale ni 2, 1. Kwa hiyo ni project kubwa ambayo inajumuisha watu wengi sana na ina upana mkubwa sana. Ma DOP wenyewe nimewaweka wawili. Directors wako wawili. Kuna main director lakini kuna assistant wake na kuna AD. Wakati tofauti nilivyofanya kwenye project zangu zingine nilikuwa na director, na kwa mfano kama kwenye Haikufuma mimi mwenyewe nilikuwa director. Ingawa kazi nyingi nilikuwa nampa AD. Na sikuwa hata na watu ambao wana